Ongezeko la taka za plastiki katika fuo za bahari pwani mwa Kenya limetajwa kuwa tishio kubwa katika juhudi za kuboresha mazingira ya baharini na hata nchi kavu. Kulingana na mwanamazingira Daktari Mwinga Chokwe, serikali inafaa kupiga marufuku chupa za plastiki kama ilivyoshuhudiwa kwa mifuko ya plastiki ili kuhifadhi mazingira.
Plastiki yote iondolewe. Kabla haijaondolewa bado hatuko safe, kwa sababu lazima mtu utaona amerusha chupa, anaendesha gari ana chupa, mwingine ameenda beach ametupa.
Baadhi ya mbuga za wanyama na hoteli zimeanza kusitisha matumizi ya chupa hizo na kutumia zile za glasi, ila ufuoni bado kuna taka za plastiki.
Acha kutupa plastiki, acha kutupa maji chafu ndani ya bahari, tengeze mitambo ya kutengeneza ya kurekebisha haya maji, yani treatment plants mpaka zifanywe.
Kulingana na afisa mtendaji wa muungano wa wahudumu wa hoteli na mikahawa Sami Kwae, watalii na wenye maduka katika fuo za bahari wana jukumu la kuhakikisha mazingira yanasalia kuwa safi.
Na huwezi enda katika maeneo ambayo yamedhibitiwa kama protected areas, marine parks, wildlife parks na chupa zile, lakini sasa kuhakikisha kwamba kunakuwa na total ban ya plastiki zile ni jambo ambalo linapaswa kuweza kufuatiliziwa tu jinsi tulivyofanya na plastiki katika supermarket na maeneo mengine. Itakuwa chungu kidogo, lakini ukweli ni kwamba baada ya muda fulani tutaweza kupata njia rahisi na njia mbadala ya kuweza kutunza mazingira yetu.
Plastiki huathiri sana kunawiri kwa mikoko, hudhuru samaki na afya ya binadamu.
Pahali penye watu walikuwa na labda wakati maji imejaa, so unajua inachukua chukua zile machupa, sasa inaleta kwa ufuo. Wakati imeenda sasa unapata maji, chupa zimejaa, hizi plastiki zimejaa kando kando ya ufuo wa bahari.
Fuo zetu ni vivutio vikubwa sana ambavyo tunafurahia na tunauza kwa watalii ambao wanazuru eneo hili hasa za pwani. Na hivyo tunaunga mkono sana sheria ambazo zimewekwa na mikakati ambayo imekuwepo kuweza kudhibiti na kuzuia ongezeko la plastiki na uchafuzi mwingine wa mazingira.
Hatari hiyo imefanya wadau washinikize wananchi waelimishwe kuhusu madhara ya plastiki kwa mazingira ili wawajibike.
Tourists ambao wanakuja, tunakuja tunavinjari pale kwa fuo za bahari, tunakunywa vinywaji, wengine wanakunywa vileo, alafu we become very responsible. Badala ya kuweka kwa dustbin zile ziondolewe, tunatupa tu kiholela holela. Wengine wanaingia ndani ya maji na vinywaji, wanarusha chupa kule ndani na uchafu mwingine. So ni sisi tuchukue jukumu, tusafishe fuo zetu na tuweke tahadhari na tuweke mikakati ambayo tutahakikisha kuwa fuo zetu ziko salama.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.